Habari rafiki, hongera na karibu channel yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, channel maalum sana kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio ambayo ni makubwa sana. Karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo naenda kushirikisha hatua 6 za kuwa na matumizi bora ya muda wako ili uweze kufanikiwa. Sasa rafiki, muda ni changamoto kubwa sana. Muda ni rasilimali ambayo ina uhaba na ina ukomo na ambayo watu wengi hawawezi kuitumia vizuri. Katika kutumia muda vizuri, kunazo hatua 6 muhimu ambazo ukizitumia utaweza kuwa na umiliki wa muda wako. Hatua ya kwanza ni gusa kitu mara moja. Pale unapopanga kufanya kitu, hebu kifanye kwa kukigusa mara moja. Usiingie ukajibu ujumbe ukasema ujumbe ngoja niwache nitajibu baadaye, au ngoja nifanye kazi nusu nitamalizia baadaye. Hapana. Ukipanga kufanya jukumu, lifanye lote mpaka ulimalize kwa muda ambao umepanga kulifanya. Kwa hiyo gusa mara moja. Hatua ya pili, kuwa na orodha ya mambo yote unayofanya kwenye siku yako. Usianze siku kwa kukurupuka kwamba jambo linakuja mbele yako unalifanya, mtu anataka kitu unampa. Hauwezi kufanikiwa kwa kuendesha siku yako hivyo. Pangilia au kuwa na orodha ya mambo ambayo utayafanya kwenye siku yako, na mambo unayoweka kwenye orodha yako asizidi mambo 6. Mambo 6 peke yake uyaweke pale, na yale ambayo ni muhimu sana. Na pia sio marefu ambayo yatazidi siku moja nzima ya kazi ambayo unaweza kufanya kazi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kugusa mara moja. Hatua ya pili ni kuwa na orodha ya mambo ambayo kutekeleza. Hatua ya tatu ni kutenga muda wa kila jambo ambalo umepanga kufanya. Kama kwenye orodha yako unasema nitawasiliana na wateja, jua ni muda gani utahitaji kufanya hilo jambo. Labda utafanya kwa nusu saa au masaa moja au masaa mawili. Au kama jukumu ulilopanga labda ni kujifunza au kufuatilia kitu, tenga muda ambao utahitaji kufanya ile jukumu ili uweze kujua itachukua muda gani kufanya. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ni kuipangilia siku yako sasa. Kupangilia siku yako nzima kwenye kila saa ni kitu gani utakifanya. Kwenye masaa yako ya kazi, kama unaanza kazi saa 2 na unamaliza saa 10 kwa mfano, kuna masaa 8 hapo. Kwenye kila saa pangilia nini utafanya. Kwa saa 1 mpaka saa 2 nitafanya nini? Saa 2 mpaka saa 3 nitafanya nini? Saa 3 mpaka saa 4 nitafanya nini? Saa 4 mpaka saa nitafanya. Pangilia siku yako nzima. Na huku ndio unaweka majukumu ambayo uliyapanga kwenye orodha yako, kwenye orodha namba 2 pale. Ambapo unasema utapiga simu kwa wateja, utapiga simu saa ngapi? Unasema utatuma ujumbe, utatuma ujumbe saa ngapi? Unasema utafuatilia, utafuatilia saa ngapi? Lazima yale majukumu yote uweze kuyapangilia kwenye siku yako ya kazi. Na hatua ya tano sasa ni kuweka vipaumbele kwenye yale ambayo unayafanya. Kupanga kufanya mambo ni hatua ya kwanza, kufanya kwa vipaumbele ni hatua ya pili muhimu. Katika mambo unayofanya kuna machache muhimu sana, alafu na mengi ambayo sio muhimu. Hii inaitwa kanuni ya 80-20. Ukipanga kufanya mambo 10, mambo mawili ni muhimu zaidi kuliko yale 8 yaliyobakia. Kwa hiyo kwenye orodha yako mambo uliyopanga, hebu angalia ni lipi muhimu zaidi kabla ya jingine. Anza kufanya lile muhimu zaidi. Unapoanza siku yako unakuwa una nguvu nyingi, unajisikia vizuri kufanya kazi yako. Ukianza yale majukumu magumu magumu mwanzo wa siku, unaweza ukayakamilisha kuliko ukiyasogeza mbele. Ukianza majukumu marahisi unachoka haraka, baadaye inakuwa rahisi kwako kuahirisha yale majukumu ambayo ni makubwa na ambayo ungepaswa kuyafanya. Kwa hiyo hatua ya tano ni hiyo hapo, weka vipaumbele. Anza na yale muhimu kabla ya yale ambayo sio muhimu. Hatua ya sita na ya mwisho ni kuwafuta au kuachana yale ambayo sio muhimu. Jambo lote ambalo linakusonga kufanya, jiulize, je, hili jambo ni muhimu sana? Hivi nikiacha kufanya nalo litakuwa na madhara gani? Hivi nikiamua kuachana kitu inakuwa na madhara gani? Ukifanya hivyo, utajikuta mambo mengi ambayo unayang'ang'ania, mambo mengi unasema lazima niyafanye mimi, lazima niyakamilishe, hayana thamani yote. Ukiachana nayo hana kazi. Mambo mengi ambayo unayatunza, ma document unayatunza, message unazitunza, ukizifuta leo wala utazihitaji sana, na ukizihitaji utazipata tu. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuokoa muda ambao unaupoteza kwenye vitu ambavyo vinakuwa havina tija. Hasa rafiki yangu, kuna hatua muhimu sana ya kuchukua kwenye kutunza muda wako vizuri, ambayo ni neno moja ambalo ni neno alafu pia ni sentence iliyokamilika. Neno hilo ni hapana. Kama unataka kutunza muda wako vizuri, kama unataka kujali muda wako, tumia sana neno hapana. Unapopanga ratiba yako ya siku, unapopanga jukumu la kufanya, jambo lolote ambalo linakuja ambalo kulipangia, sema hapana, sina muda kwa ajili ya hilo. Na watu wengi tunaposema hapana sababu tunaogopa kuwa disappoint watu, tunaogopa kuwaumiza watu. Lakini kwenye maisha hauwezi kwenda kwenye maisha bila kuwaumiza watu. Labda utaumiza watu wengine au utajiumiza wewe mwenyewe. Ukiwaambia watu wengine ndio kitu ambacho huwezi kukifanya au hauna muda nacho, unajiambia hapana kwa mambo ambayo ungepaswa kuyafanya wewe. Kwa hiyo kuwa tayari kusema hapana, kuwa tayari kufocus muda wako, kuweka muda wako vizuri kwenye kile ambacho unataka kukifanya, na utaweza kufanya makubwa na kuweza kupata matokeo ambayo ni bora sana ambayo unayafanya. Rafiki, huu ni muda wako. Muda wako ndio maisha yako. Chochote kwenye maisha yako kitaanzia kwenye muda ambao tayari unao. Hebu ulinde huo muda. Hebu tumia hizi hatua 6. 1, gusa kitu mara moja, usirudie mara mbili mbili. 2, weka orodha. Usianze siku yako bila orodha ya mambo ya kukamilisha. 3, panga muda kwa ajili ya kila jambo kwenye orodha yako. 4, pangilia siku yako nzima saa kwa saa, saa kwa saa.
Tano, weka vipaumbele, fanya yale ambayo ni muhimu zaidi kuliko ambayo sio muhimu. Na sita, achana na mengine yote ambayo hayana maana kwako. Fuata hayo rafiki yangu, na utaweza kuwa na siku bora, utaweza kutumia muda wako kwa uzuri na kuweza kupata mafanikio makubwa. Rafiki, karibu tuweze kupata huduma mbalimbali unazozitoa. Kuna vitabu ambavyo naviandika kama unavyoona hapo, kuna mafunzo tunatoa mauzo, lakini pia kuna ushauri wa biashara ambao tunatoa. Tuwasiliane namba 0752977170, 0752977170 na utapata huduma hizi kwa ubora kabisa. Asante na kutakia kila la heri.